Gwiji la mziki ambaye yuko hapa Voi, amekuwa hapa na sisi tokea mwanzo wa sherehe za Krismasi mwaka 2014 hadi kufikia tarehe 1 mwaka ulioanza huu, siku 4 zimepita. Freshly Mwamburi, hayo ni majina yako ya kuzaliwa au ni majina ya jukwaani ya muziki?
Yeah. Hayo ni majina yangu kuzaliwa. Kwa ujumla mimi naitwa Franklin. So Freshly sio ni French. Naitwa Franklin Lucas Mwamburi.
Franklin Freshly Mwamburi ni majina yako ya kuzaliwa au ni majina uliopewa katika mziki na ni majina ya jukwaani?
Lucas Mwamburi. Hapana, hayo ni majina yangu kamili. Na nikikwambia maana Freshly Mwamburi ama Freshly, mimi naitwa Franklin Lucas Mwamburi. So ninaposema Freshly, hiyo ni French.
Aha.
Fahamu?
Ni jina la jukwaani lile mwanamuziki anapewa ndani ya usanii.
Yeah. Yeah, ndio hivyo.
Aha.
Yeah.
Ulizaliwa mwaka gani?
Mimi nazaliwa mwaka 69.
69. Aha. Na umekuwa miaka mingapi ndani ya muziki?
Haya, nimedumu sasa hivi, huu ni mwaka wangu nakwenda mwaka 20 na.
Aha.
Yeah.
Na Fadhili William ulimfahamu?
Fadhili mlimfahamu sana, hata toka ameenda Ulaya, dansi lake la mwisho wakati nikicheza Garden Hotel Machakos ya tourist, nimefanyia tamasha yeye na mwenzake marehemu ambaye ni Daudi Kabaka.
Aliitwa nani huyo?
Daudi Kabaka walikuwa pamoja, tamasha hilo lilikuwa mashindano ya kucheza twist.
Daudi Kabaka.
So nilikuwa naye wakati huo, na muda huo ndio ambao baada ya miezi mitatu ndio akafariki akatuacha.
Umeshaimba na Fadhili William au na Daudi Kabaka?
Daudi Kabaka nishaimba naye katika gigi zangu kunikaribisha. Sasa nisikia Fadhili kuja kutoka Ulaya. Yeah.
Na ulimba naye wapi Fadhili William?
Nilianza naye Garden Hotel Machakos.
Machakos. Aha.
Yeah.
Na alikuwa na bendi lake ama amekuja akawaomba muimbe na yeye kwa jukwaa lenu?
Sisi tulikuwa tuna bendi yetu Everest, tulikuwa tunaona mpaka kwa hivi sasa.
Everest King.
Yeah. Sasa yeye alikuja pale, alikuwa kama mgeni ama guest artist. Na alikuwa ni mashindano ya kucheza twist. Kwa hiyo tukamwalika yeye na mwenzake Daudi Kabaka ambaye pia ni marehemu kama yeye vile.
Aha.
So mimi nilikuwa katraiza kumfungulia. Aliimba baadhi ya nyimbo zake ambaye nilisaidia kuimba kama vile Malaika.
Aha.
Nilijaribu kuimba wakati kufanya katraiza, ilinifurahisha sana. Sasa akaniambia huu wimbo, akapiga na baadaye akimaliza concert akaniomba mimi niimbe.
Aha.
Mimi nilikuwa nimeweza kuimba mara ya kwanza.
Alikuomba uimbe wimbo gani?
Malaika.
Malaika. Ukaimba Malaika.
Mimi nilifanya katraiza ya wimbo huo. Baada alipoingia akacheza na nyimbo zake zingine. Baada ya kumaliza concert akaniita. Kama kuna kijana amenikaribisha hapa, ameniimbia Malaika. Nimefurahi.
Malaika, wimbo huo ni ule ule tunaoufahamu ama ni Malaika wimbo mwingine? Unaimbaje huo wimbo?
Malaika, nakupenda malaika, nami nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Pesa zasumbua roho yangu, pesa zasumbua roho yangu. Ndio huo.
Ah. Na uliimba na yeye au uliimba yeye akikutizama? Fadhili.
Mimi niliimba yeye akipiga gita.
Aha. Aha.
Piga gita yeye na mwenzake Daudi Kabaka.
Aha.
Alafu kuna ndugu yangu ambaye sikumbuki katika music ambaye aitwa Abdul Mlonga, alikuwa anawapigia vyombo.
Aha.
Mwenye drama wetu.
Daudi Kabaka alichangia nini wakati huo?
Yeye alikuwa anapiga rhythm guitar.
Alikuwa anapiga rhythm.
Rhythm guitar.
Aha. Aha. Unajua kuwa walifariki mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja.
Walifuatana.
Fadhili alifariki mwaka 2001 mwezi wa pili tarehe 11, na Daudi Kabaka akafariki mwaka huo huo 2001 tarehe 26 mwezi wa 11.
Yeah.
Unajua hivyo eh?
Walifuatana.
Aha. Na ndani ya mziki umekuja kujua wimbo huu wa Malaika uliimbwa na nani mara ya kwanza, ulitungwa na nani?
Mimi kwa kweli ninavyojua mimi maana wimbo nimeukuta. Mimi nimeukuta. Wimbo ambao ulikuwa usharekodiwa tayari. So ninavyojua mimi ni Fadhili. Lakini kulitokea kumbukumbu zingine ikasemekana kwamba sijui mara hivi kwa hivi, hiyo story ikapotea hivyo. Lakini ninavyojua mimi wimbo ni wa Fadhili.
Sababu nimekuta sasa ni Fadhili William. So kama kuna mwingine mmerekodiwa mbeleni, wewe sijui.
Aha. Na Fadhili William kwao ni wapi? Unajua kwao ni wapi?
Kwao ni Taita, anatoka sehemu za Bura.
Ronge Juu.
Ronge Juu. Lakini yote ni Bura hiyo.
Yeye husemekana kuwa ametoka Bura ya Taita Taveta kwa sababu yeye ameimba akisifu sana Bura na maisha ya Bura.
Okay.
Kwa mfano, Bura kwetu hakuna kazi, hakika ni kula tu na kulala. Twendeni ikiwezekana Bura kwetu na ahera. Yeye alikuwa anasifia sana Bura kama ambaye ni kwao.
Okay.
Lakini kusema kweli yeye anatokea mahali panaitwa Ronge Juu.
Okay.
Dembonyi.
Okay.
Unaona
Asante kwa kunifahamisha. Mimi nilikuwa nafikiri pengine yeye ni mzaliwa wa Bura.
Ah, la.
Nimeshukuru kunifahamisha sana.
Ehe. Na ili tamasha la Malaika Festival, kumbukumbu ya marehemu Fadhili William, unalifahamu? Ushalisikia?
Kumbukumbu ya festival ya marehemu Fadhili William, Malaika Festival.
Malaika Festival.
Nakumbuka kuna wakati uliifanya hapa Voi na nyingine ulifanya Nairobi, na ulinihitaji mimi katika aliko hilo, lakini sikuweza kupata nafasi, nilikuwa safari Dar es Salaam. Hiyo nakumbuka. Na hata hii ya pili pia Voi vile vile sikuwa hapa, sikuwa Kenya, nilikuwa Arusha. So tamasha zote mbili ulinialika, lakini sikuweza kuwa. Lakini nakumbuka vizuri ulifanya Nairobi moja na ya Voi, kama sijakosea.
Ndio. Haya, tamasha linalo wa pili mwezi ujao tarehe 14, umealikwa, tumekualika sisi kama waandalizi wa tamasha hilo. Je, utapata nafasi ya kuja mwaka huu?
Siko safari hiyo, siko nyumbani.
Aha. Utaweza kuwaimbia
kabisa moja kwa moja. Nitaimba hata zaidi ya Malaika.
Aha. Na nyimbo zingine za Fadhili unazifahamu?
Fahamu.
Kama zipi kwa mfano? Kwa mfano.
Ukifika Taita utapambana na vingi, kama utariki, twende zetu kaone maisha kule kwetu, haki ni kula na kulala. Nyimbo kama hizo.
Aha. Wewe mwenyewe umeimba nyimbo zako nyingi ambazo zingine zimekupa sifa kubwa. Je, unaweza kugusia hizo nyimbo zako wewe mwenyewe ambazo umeimba?
Kweli nazo kadha wa kadha ambazo nimeimba.
Kwa mfano,
Kwa mfano nyimbo kama vile Stella.
Stella ni inaendaje hiyo Stella?
Mbona ni famous, kila mmoja anajua hata nje ya Kenya. Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma, alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japani, kusomea udaktari. Stella wangu.
Ah.
Yeah.
Halafu kuna nyimbo zingine vile vile ambazo umerekodi. Ni zipi zingine kama Stella zimekupa umaarufu mkubwa?
Nyimbo kama Watu Sio Pesa, Watu Roho. Duniani Mungu katuumba wanadamu wote tuko sawa, Mwafrika, Mwindi, Mzungu, Mwarabu, wote sisi jamii moja, masikini matajiri tupendane, saidiane kwenye matatizo, ukabila ubaguzi tuwache, tushirikiane tujenge Kenya iwe na nguvu. Nyimbo kama hizo.
Aha. Haya, swali lingine ambalo ningependa kukuuliza, unaonaje hali kimaendeleo ya muziki hapa Taita Taveta?
Kwa kweli, kwa mwangalio wangu mimi, kama sasa hivi ulivyojitokeza hivi kwa mambo kama haya, naona utakuweza kuchanua bongo hasa za viongozi wetu hapa kwenye kaunti hii waweze kuelewa nini maana ya muziki. Kwa wewe jinsi hii program unavyoianza wewe, naona una idea fulani ambayo kuwa inaweza kuwa na changamoto fulani hasa kwa viongozi wetu katika Taita County waweze kuchangia swala hili la music.
Ukienda nyuma kidogo, ukirudi nyuma kidogo, enzi za kina Fadhili William, kina Mathias Mlamba, bila shaka ulimfahamu Mathias Mlamba, na kina Abel Kifoto baadaye ambaye ni marehemu.
Yeah.
Unaonaje ukimulika enzi yao, unaona kama tulikuwa tunaendelea kimuziki au
Tazama nyuma unaona tuliendelea, lakini sasa tumefifia au bado tuko mbioni tunaendelea kimuziki kama Taita Taveta?
Kwa kweli katika upande wa wakati wa kina Fadhili wao kidogo ulikuwa na afadhali nzuri. Mambo ya piracy ilikuwa hakuna. Ulikuwa ukipiga music unapata hela yako sawa sawa vile vile kama itaweza kununuliwa. Wakati wetu sisi kidogo sasa tuna mambo mengi, wizi wa manyimbo vile vile. Na isitoshe pia wakati ule, wakati kina Fadhili kulikuwa kuna changamoto nyingi sana vile ya kimusic. Lakini sasa kuna changamoto za aina nyingi. Kuna mitindo ya music inaibuka ya vijana na hii ya music ya kawaida kama hii yetu, unaona. Kwa hivyo sioni kama tumerudi nyuma. Lakini katika upande wa music, hasa katika upande wa Taita, katika Taita tuko sawa. Tuko sawa kabisa. Tuseme katika Coast Province. Sishangae na hivi.
Tukisema tungependa kupitia kwa tamasha la Fadhili kumbukumbu zake Malaika Festival, tukisema tungependa kulifanya jiji la Voi liwe jiji kubwa la rumba, Rumba City kwa mfano, unasemaje juu ya mpango huo, malengo hayo?
Malengo haya yako sawa kabisa. Yako sawa kabisa na Mungu ajalie. Naomba malengo sawa kabisa.
Je, ushafika Morogoro Tanzania?
Morogoro sijafika, lakini kidogo Tanzania nimetembea. Lakini zaidi nimekuwa zaidi nikipita Dar es Salaam tamasha zao vile. Lakini Morogoro sijafika.
Na umeshawahi kusikia sifa za Morogoro upande wa muziki ndani ya
Kwa kweli alikuwa jongoo mmoja kwa Mombasa. Baraka Alikuwa nimefika leo jana. Morogoro alifanya vitu mpaka leo vinakumbukwa. Kwa hivyo Morogoro hata skuli ya music yenyewe iko Morogoro. Skuli ya music yenyewe iko Morogoro. Kufundisha sana kabisa. Hii ndio skuli ya kwanza iko mpaka leo. Kwa hivyo kule Morogoro kimusic na hata musician wengi wala wazuri kutoka Morogoro.
kuwa ambaye ni mpigaji tarumbeta aliyetoka kwa shule hiyo ya Morogoro chini ya Father Kanute?
Sijalizua huyo namtaja, rafiki yangu sana, nimefanya naye kazi sana nikiwa Les Wanyika. Japo katika Les Wanyika tulikuwa 16, lakini Mungu alichukua wengi wao, tumebakia ngapi? Wanne tu peke yake.
Sikuelewi, yani unamaanisha kuwa umeshakuwa ndani ya Les Wanyika miaka mingapi?
Sana. Mimi nimekaa miaka 7.
Wapi mlikuwa? Nairobi, Mombasa?
Nairobi, Nairobi.
Na mlikuwa mnachezea wapi?
Bomba Club.
Bomba Club. Ni nyimbo gani umewahi kuimba au kushiriki
Katika Les Wanyika.
katika ukiwa na Les Wanyika?
Nyingi kama vile Mama Watoto, Mama Mzazi, Shamegi Agnesi na Afro na nyingi vile.
Aha.
Yeah.
Na kuuliza kwa msisitizo, yani ulikuwa mmoja wa wanachama wa bendi la Les Wanyika na umesema kwa hivyo kwa miaka mingapi?
Yeah. Kwa miaka 7.
Aha.
Yeah.
Na umesema wimbo wa Afro uliosifika wewe ulishiriki kwa utunzi na uchezaji wa wimbo huu.
Nilishiriki katika arrangement, lakini wimbo huu aliimba Ngereza, lakini katika CD hiyo ambayo imebeba Afro ilikuwa na Mama Watoto ndani yake, Safari ya Les Wanyika, nilishiriki katika nyimbo ile.
Aha.
Yeah.
Na Afro unaendaje huo wimbo?
Afro, Afro mama, oh, mtoto wa Sagana, oh mama. Salamu zangu nakutumia popote ulipozifikie. Salimie ndugu na wazazi wako mama, popote walipo. Afro.
Umeingilia sana rumba, tumeitaja sana. Tukisema tueneze na tujenge rumba hapa Voi, jiji la Voi kwa mfano. Je, unaona hawa rafiki zako ambao umekuwa unaimba nao hii Krismasi iliyopita, Sami Mwambi Mkali na Tekelezo Gondaziki na wenzake kina Mshapa, kina Hamisi, unaona kama wanaweza kufanya Voi iwe Rumba City kweli, au unaona kuna upungufu wowote?
Ndio. Na John. Ndio. Kabisa kabisa. Yanawezekana.
Tuwasaidie vipi waeneze Voi, waifanye Voi iwe Rumba City?
Inawezekana. Kitu kikubwa kwanza ni ushirikiano wao wenyewe, wana ushirikiano ndio kitu bora kabisa. Jambo lolote haliwezekani kufanyika liwe zuri bila kushirikiana. Msingi kabisa, msingi ni kushirikiana. Kwa sababu wao kila mmoja yuko sawa. Sasa kilichobaki tu ni ushirikiano wa dhati wa kweli. Yeah.
Haya, umetaja ushirikiano. Wakati mmoja tumesikia kuwa hiyo bendi ya Gondaziki ilikuwa imegawanyika, mmoja John Kanjogolo akaenda Wundanyi, Huyu Sami Mwambi mkali akabakia Voi, alafu hivi sasa naona tena wanaanza kurudiana pole pole. Ni nini inachangia uhusiano mbaya ndani ya mziki kati ya hawa mabwana magwiji wa mziki?
Mimi nilikaa nao chini nikamwambia, sasa tumekuwa ni watu wazima na tuna bahati nzuri kwamba Kenya hapa kuna makaunti na tujivunie katika kaunti yetu. Hakuna haja kuwa na tofauti nyinyi na nyinyi. Nyinyi mko sawa. Mimi japo niko Nairobi, nikija hapa nikiungana na nyinyi namna hii, mambo yanakuwa mazuri na ya rangi ikiendelea sana. Sasa naomba mkae chini mfikirie, sasa nyinyi watu wazima, tuko na kaunti yetu kuhakikisha kwamba tufanye tumeiendeleza kivyovyote, kimichezo yote, iwe ni mpira, iwe ni nini, iwe ni nini, kimusic, kuhakikisha kwamba kaunti yetu imefanya iko sawa. Hakuna haja muwe na tuelewane.
Unaona kama sasa wanarudiana na wanaingiliana vizuri kimuziki na wateja wao mashabiki wao wanafurahi.
Yeah. Wanafurahia vile vile, na kuna baadhi ya mashabiki ambao ni wazee hapa hapa ambao waliwakalisha chini waongeonge nao. Kwa hivyo tunaona mambo sio mabaya. Lazima hata juzi katika tamasha juzi uliona vile ilivyokuwa. Walikuwa na combination nzuri, wakiongea, wakicheka. Lazima unakumbuka. Tunaona wazee pia vile vile wana raha kwamba rumba iendelee katika Taita County na katika Voi iwe ni mahali pa rumba. Na wanataka wale washikane na kule wameongelesha. So unaona msimamo wao una mwelekeo mzuri, nashukuru. Yeah.
Unaona thamani ya kushirikiana kimuziki?
Mimi nakwambia msafiri mwe kitu kimoja. Mkitengeneza kitu lazima kiwe kizuri. Hiyo chochote hiyo, hata kama ni serikali, eh? President mwenyewe bila kuelewana kwa mfano na kabineti yake, hakuwezi kuwa na serikali nzuri. Yaani chochote kile kitataka nini? Dunia nzima ni ushirikiano na kuelewana ni kitu muhimu. Mkiweka hiyo pale basi kusha mambo yanakuwa safi. Hata Mungu pia analeta baraka zake.
Haya, ukizungumza ukisema hivyo, kuna wakati ule Simba Wanyika walisifika, wameingia Kenya, wamekaa muda mrefu toka Tanzania, halafu wao wenyewe wakaja vunjika mara mbili, wakabaki Simba Wanyika, Wilson Peter na ndugu yake George Peter wakiendesha Simba Wanyika.
Ndio. Simba Wanyika.
Halafu wale wenzao wenda zao wakaja kufanya Les Wanyika. Haya, wote wakaja kuibuka na sifa kubwa.
Yeah.
Je, utasema kutoshirikiana hakuleti manufaa pia?
No, unajua ile ya Simba Wanyika na Les Wanyika ina uzuri fulani. Waligawanyika vile na kule kugawanyika kwao kukawa na matunda fulani, wakashirikiana. Nasikia? Wakaleta Les Wanyika juu. Na wale walioacha Simba Wanyika pia nao kile kikundi kilichoachwa Wilson Peter ndugu zake na wengine pia nao wakafanya nini? Wakaelewana kile kikundi chao. So ikabidi Les Wanyika kuna sifa inafanya vizuri na Simba Wanyika. Ndio maana nazungumza saa zote ushirikiano. Unaona? Sasa wale walijigawanya wakaunda Les Wanyika na wakajitahidi wakashirikiana, ikawa Les Wanyika kweli. Hao walioachwa Simba Wanyika wakawa na ushirikiano wao, wakaongeza na mtu mwingine, wakaelewana, Simba Wanyika ikaendelea. Sasa yale yote ni ushirikiano. Nasisitiza ushirikiano ni kitu muhimu.
Kina Sami Mwambi na Kanjogolo, Krismasi hiki ambacho kimepita.
Yeah. Yeah. Na usione mambo yalikuwa mazuri sana.
Ni kweli?
Yeah.
Ni kweli.
Kila mmoja alikuwa na raha, wanamuziki tunafurahi sote. Yaani tuko nyumbani na sote sisi tuko sawa. Unaona bwana? Kutupa huko ni vitu tumeshangaa vitu. Watu wanafurahi, ilikuwa mzuri, nashukuru. Yeah.
Haya, ukiwa ndani ya mazungumzo ya ushirikiano, ni wanamuziki gani ambao umetambua kando yako wewe hapa Taita, hapa Voi City, ambao wanaonyesha talanti fulani za utunzi wa mziki, za kuimba, ambao wangeweza kusaidiwa kipya?
Kizazi kipya kwa kweli sijapata hata mmoja mimi kuweza kuniuliza mawaidha. Na mimi nawakaribisha. Sijaona mmoja akiniuliza mawaidha. Lakini akitokea kuniuliza mimi gwiji, nitawapa mawaidha ya maendeleo, lakini sijapata mmoja kuniuliza. Kwa hivyo naomba mahali popote walipo wanitafute.
Aha.
Yeah.
Vijana chipukizi wanaoiga mitindo yenu, wanaotaka kuingia kwa mziki, utawapa changamoto gani au wasia gani? Fanyeni hivi mtatoboa, fanyeni hivi mtatoboa.
Wasia wangu kuambia ni kwamba muziki wanaopiga ni muziki ya raha leo. Muziki nataka kuwafahamisha vijana wajue kwamba muziki ni message. Muziki unaweza kuimba muziki fulani, mtu anakuwa amepotea njia mahali fulani, ukamrudisha njiani. Unaona?
Sio saa zote unakuwa unatunga wimbo mpenzi na kupenda kukuona siwezi kulala, kukula. Haya ni mambo kutoka zamani. Watafute maneno, mashairi ya kisawasawa, baki music ni message. Kwa mfano ukiangalia hawa wa Tanzania wa kizazi kipya sasa wamebadilisha muziki, wanapiga muziki kabisa kueleweka, wanaimba maneno ya maana kabisa. Kwa hivyo ningependa kuambia vijana kuimba muziki yao si mbaya, lakini yale mashairi wanaotumia watafute vitu ambavyo vya kuelimisha watu, sababu muziki ni ujumbe.
Haya.
Lakini ningependa hawa chipukizi wetu hapa Kenya wajaribu kuwasikiliza wenzao wa Tanzania, wanafanya wamebadilisha namna, wamebadilika namna gani sasa hivi. Hawa kama wao hawa wasanii wa Tanzania wawasikilize wamebadilika namna gani. Mfano kama kuna kijana mmoja yule ameimba Binti Kiziwi, kijana mdogo, wimbo na maana. Mpaka mimi nimewahi kulazimishwa na watu niwachezee, na mimi nawachezea, nimefanya nini mazoezi nawachezea Binti Kiziwi. Una maana kwa sababu anampenda msichana fulani, lakini yule msichana ni kiziwi, hasikii. Sasa anataka kumwambia yale maneno, lakini msichana anafanya nini? Hasikii, ni kiziwi. Sasa una maana fulani. Unaona? So Tanzania wamebadilisha kabisa, wanapiga muziki kueleweka. Unaona?
Ni ukosefu wa shule za kufunza vijana chipukizi wasanii au ni ukosefu gani unachangia?
Hapo sio ukosefu wa shule, ile isipokuwa mkumbo huu umewavaa sana hawa wasanii wetu wa Kenya. Mpaka wamejisahau kwamba wanafanya ndio wao wanachukua sasa ni raha fulani ya kuenjoy. Hiyo tu inakosea. Alivyoimba Fadhili ya ni sawa kabisa. Kwa mfano wimbo una mashairi mazuri, Malaika anakupenda, nashindwa na mali kuoa. Sasa mtu akiusikiza una maana ya maana, huyu anampenda malaika. Anashindwa na mali na malaika haoleki vipi? Sasa unampa mtu hisia fulani, anaupenda ule wimbo. Kwa mfano wimbo kama Stella, ni wimbo wa mapenzi, kuna maana fulani. Wimbo wangu Stella ni wimbo wa mapenzi, lakini uko na maana fulani ndani yake ambayo inakugusa. Kwa mfano leo waweza kupata msichana fulani mchumba fulani, sio lazima anaenda Japani kama vile wangu mimi, pengine anaenda scholarship Ulaya, lakini sema yule atanifanya kama vile Fresh alivyofanya nini, sio unashakuza pale. Sasa nyimbo ni kama hivyo, Kama nyimbo kama Sina Makosa, Nyimbo kama hivyo, vitu kama hivyo. Nyimbo zina mawaidha, zina maneno ambayo ya kueleweka, kuelimisha mtu.
Swali la mwisho, umeimba sana Stella, unawimba vizuri na kwenye kumbi za mziki unaombwa sana, tuimbie wimbo huu.
Ndio.
Na kama vile nilivyokuwa na Fadhili maishani mwake, alikuwa anaulizwa Fadhili, Fadhili, taxi driver kweli ilikuwa ni kweli au sio kweli? Je, Stella, wimbo wa Stella ni kweli? Hadithi ile iliyoko ndani ya Stella ni kitu cha kweli kilifanyika kwako au ni utunzi tu na ni kitu ulifikiria lakini sio cha kweli? Maanake utaulizwa.
Kwa kweli, kusema kweli, swali hilo nishaulizwa mara nyingi sana kwenye magazeti, pia nishazungumza kwenye maradio, hata tuseme mwaka huu umeisha, mwaka jana mwezi wa 9 nilihojiwa. Ona hicho kisa ni cha ukweli, kilinipata. Na msichana mwenyewe sasa hivi yuko Japani na aliolewa kweli, anakwenda kusomea daktari. Sio mambo ya mtu, ni mambo yangu mimi
Kwa hivyo ni kitu cha kweli. Aha.
yalinipata. Na nyimbo nyingi hapa zikuwa mpaka nyimbo zangu ninazoimba nyingi ninazotunga huwa za visa vinavyonipata mimi mwenyewe. Kwa mfano kama wimbo Matamshi Yako Rafiki. Matamshi yako rafiki hayakunipendeza. Huo ni wimbo wangu niliutunga nikiwa Mombasa, when I was school. Rafiki yangu mwingine ambaye alikuwa mwanamuziki mwenzangu akiitwa Mohamed Tika, ambaye pia kwa Liswanyika. Kutoka Liswanyika, Mr. Juma akaondoka Liswanyika, akaunda Sikwanyika, wakawa na Mohamed Tika. Mohamed Tika akampatia akafanya nini? Akaurekodi. That's my song. Sasa huo wimbo pia una maana yake. Unaona? Kwa hivyo nyimbo nyingi lazima hivi huwa ni visa vinanipata.